Ya spoti ambapo Kenya inashikilia nafasi ya tatu katika kikundi cha F huku Burundi ikishikilia nafasi ya nne. Hii ni baada ya timu hizo kutoka sare ya 1-1 katika mechi ya robo fainali ya kufuzu kwa Kombe la Dunia mwaka 2026. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Kenya walicheza mechi yao ya tatu ya kundi la F ya kufuzu Kombe la Dunia la FIFA mwaka wa 2026 dhidi ya Burundi katika uwanja wa taifa wa Bingu, Lilongwe, Malawi. Mechi hiyo ilikuwa ya kiwango cha chini, lakini Burundi walifurahia ushindi wao wa kwanza dhidi ya Kenya baada ya miaka 12. Harambee Stars walitawala mchezo licha ya kukosa wachezaji wao muhimu Joseph Okumu na Mosod Juma waliojeruhiwa, na walionyesha uwezo mzuri wa ulinzi na ushambuliaji. Kocha Engin Firat alimupa nafasi Timothy Ouma na kumrudisha Clifton Miheso wa AFC Leopards baada ya muda mrefu. Wawili hao walishirikiana vizuri na Michael Olunga katika kushambulia na kutengeneza nafasi. Kenya waliongoza dakika ya 71 kupitia shambulizi la Austin Odhiambo, lakini Burundi walifunga bao la kusawazisha dakika ya 85 baada ya makosa katika ulinzi wa Kenya. Licha ya kutia bidii, Kenya walishindwa kupata bao la ushindi na ikabaki nafasi ya tatu katika kundi la F ikiwa na alama 4 kutoka mechi tatu. Harambee Stars watakutana na Ivory Coast Jumanne katika uwanja huo huo. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.